Wapi biashara mbona haianzi? Haya, mkurugenzi, tumekwama wapi?
Tulijipanga wiki iliyopita, Mheshimiwa DC alikutana na wafanyabiashara, ameongea nao, lakini tukajipanga jana ndo tungekuja tuwagawie vizimba. Sasa kwa bahati mbaya tukaenda Singida kwa ajili ya ule mgogoro wa Mureru na Singida. Jana ndo tulienda kule. Sasa ndo tukasema kesho ndo tunataka tuje tuwape namba.
Tulipokwenda kumwambia Mheshimiwa Rais kwa waliopata changamoto, wakina mama wafanyabiashara, soko lile halitofaa tena kwa sababu eneo lile la soko ni mkondo wa maji na tayari pameshaharibika, pamejaa mawe na makorokoro mengine, si ndivyo? Mheshimiwa Rais aliridhia kutoa fedha ili tujenge soko kwa ajili yenu nyinyi. Hakusema tujenge soko ili nyinyi mje kukodishwa hivi vibao. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuja kule kwa ajili ya kuwadanganya ni muongo na mumkatae. Anawadanganya, anawalagai ili mfe njaa. Mpango wa soko hili sio wa kawaida. Kama ambavyo mmeona mji wa Hanang' sasa hivi unavyopangwa, unapangwa si kawaida. Msiache hii fursa kwa maneno ya uongo. Rudini, njoni mkae kwenye vizimba hivi, mtapewa vizimba hivi bure. Utaratibu utakaofanyika hapa ambao nimesema kwamba usilete malalamiko. Wataandika hizi namba kwenye vikaratasi, vitatiwa kwenye beseni moja. Kila mtu atakuja atachukua kikaratasi chake. Namba utakayoinua ndio kizimba chako, ili kuondoa nini? Malalamiko kwamba mimi nataka mlangoni, mimi nataka jikoni. Hakuna kizimba kinachouzwa hapa. Hapa hakuna dalali. Mkurugenzi, hili soko halina dalali hili wala mtu wakati. Afisa biashara, kaa miguu sawa. Zoezi la uhakiki la wafanyabiashara limalizike. Wafanyabiashara kila mmoja aone kizimba chake. Maeneo machache ambayo bado hayajafanyiwa kazi kama huku kufanya hivi kuwe kumeshafanywa. Kikao shirikishi na wafanyabiashara ambao ndio wadau watumiaji wakuu wa eneo hili kifanywe. Sasa ili tuweze kuwa na hakika kwamba by Ijumaa hapa pamejaa vizuri, hivi vitu vyote lazima viweze kufanyika leo. Kwa sababu mimi nikiondoka hapa na nyinyi mnaondoka. Mkiondoka hapa taarifa nitaipata kwamba mlitoka hapa. Alafu narudi, maana hapa si jirani. Kutoka pale kuja hapa mirrrr, dakika mbili tu nimefika hapa. Tunakuja kukinukisha hapa. Asitoke mtu hapa anayehusika na kufanya jambo lake.